Hi guys, hi, karibuni, karibuni, how are you ni? Saseni, mko aje? He, tangu jana mko aje? Jana Kirinyaga kulikuwa kunawaka moto. But I thank God we made it. Glory to Jesus. TikTokers, karibuni sana. Sound nini? Haya, karibuni mweko. Your friend, Team Gav, tag your friend. Kujeni msikize hii story. We. Hebu kujeni. Agwe ikuagi na shida ya network. Rĩu andũ aya mathogothagira page tũgeka atĩa ni andũ a Ngai? Cause this is not network. Unaona imeanza slow connection, imeanza kusema slow connection. Mliona jana vile tulifanya live na shida. It has been very long time sijaenda live. Siku hizi siendagi live kwa sababu ya kusuburiwa. Na hiyo ni sabotage. Niliambiwa vile huwa wana sabotage. Si unaona slow connection, slow connection. Huh? But sitawahi choka. Hata wasubue aje sitawahi choka. But we'll be praying that one day, one day they shall pay for it. They shall pay for it. Kila ukienda live, slow connection, slow connection, slow connection. Anyway, sisi tutafanya tu kazi ya Mungu, tutaendelea na kufanya kazi ya Mungu. Ebu tageni marafiki wenu wote wa Team Gaf. Hapa niko na Eunice. So this evening nilikuwa na haja ya kwenda Kasarani police station, nikaenda mahali pale. Wakuje niwaambie story. Eh? Hata saa hii inaenda tu ikisema slow connection inakata. Ni inogagia. Karibuni sana Muringe Tony, Esther Muthiru, Martha Kairo, Purity Warren. Rĩu rĩ, tarekei tũthiĩ to the point tondũ thũ cia page ĩno nĩ nyingĩ mũno, tũgũtinda tũkĩgio tũkĩgio tũkĩgio, no Ngai akĩrĩ ona hinya. Nĩ mũronire ira ũrĩa na kũu atĩ kaĩ gũtakĩrĩ kũndũ gũtakoragwo network, hata saa hii sinasubua inasema slow connection, ngamba ngakira. Mũhoyagĩre page ĩno mũno, akimwe mũno mbea hii page. Sasa ndĩramwĩra ti network, nĩ andũ mekaga atĩ nĩ andũ njiguaga marĩhagwo gũthogotha, no Ngai arĩ o na hinya, na ni njugaga matikagĩa thayũ. TikTok live inakuaga sawa, hata tuko TikTok live gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Wakile ikileta shida sana tutahamia huko. Rĩu rĩ nĩ Facebook nĩyo ĩna thĩna, TikTok hainanga shida. So karibuni, karibuni, karibuni. Facebook ndio wanafanya nini sana. Team Gaf, mkuje sana, mkuje sana. Sasa haka kasichana nilikapata pale Kasarani police station, kwa sababu nimewambia nilikuwa mahali pale, kwa sababu nilikuwa aniambia Nungari, unaona huyu msichana ametoka na wewe Muringe usitusubue wewe. Kwa ajali ya Gikuyu unajua tumia Kiswahili please. Sasa naongea Kiswahili na wewe unakuja hapa kuniletea stress. Na unaona ora tondu mundu ungiaga na wira ta uyu igikinya 100 no menya ta riu andu mambaga gucoka thutha aria megukite. Riu ri anyway, tutang'ang'ana tu, hatutapatia shetani nafasi ashindwe katika jina la Yesu. So mimi vile nilitoka mahali pale huyo mama akaniambia, Nungari, unaona msichana kila kitu hana kitu, na ni wa Taveta, ni Voi ama Taveta?
Yeah.
Voi, na ni wa Voi. Ai, unajua mimi nilisimamisha shughuli zangu Nikawa concerned kuona msichana mdogo hivi, so nikamuuliza, akaanza kunipea story. Kwenye alikuwa ameripoti, nikaingia tukawasiliana na maaskari, nikaona wana push mimi, nikaona kama ni one of my girls, nikasema tukuje na yeye nyumbani. Kalikuwa kamechoka sana, kakaoga, sasa kamerelax, na nimemwambia ashukuru Mungu. Kenya kumeharibika sana, kama aliachiliwa akiwa uhai ashukuru Mungu. So na kwa maana kwa sababu yeye ako hapa, tuko hata TikTok tuko live Githuri-inĩ kia Nungari. 2 years, 2 years in Saudi Arabia, ile kazi huyu mtoto amefanya, then mtu timamu, mwanaume timamu tu hivi anaibia mtoto kama huyu. He shall never know peace, they shall never know peace in Jesus name. Na tutaomba Eunice, Mungu ndiye amelaani mwenye kukuni. Eunice, hebu salimia wafuasi wangu.
Kwa majina naitwa Eunice, natoka Voi, na kama mlivyoambiwa nilikuwa natoka Saudi Arabia, nikafika airport leo saa 7 mchana. Katika ukimaliza kuchukua bagi zako sio watoka nje kama kawaida, nikapatana na wao watu wa Uber hapo nje. So nilipopatana nao wakawa wanichukue wanipeleke hadi
Ingine.
Wanipeleke mahali nibadilishe, ni change nguo, then wanirudishe town nichukue basi za Coast. Katika ile harakati ya kunichukua walikuwa na mwenzake mwingine hapo, walikuwa wawili. So wakanichukua, tukakuja tukiongea tu vizuri, tukakuja mpaka Kasarani petrol station, wakasimama kuweka gari mafuta. Walipoweka gari mafuta, so huyo mmoja alikuwa analalamika ni mgonjwa, akashuka hapo hivyo, kuna chemist karibu, akaingia ili aweze kupata dawa. So tukabaki na huyo mmoja ambaye alikuwa ni dereva, akaeka gari mafuta, akapark ndo nipate mahali at least kunywa chai kitambo huyu mwingine amalizie kutibiwa. Katika ile harakati ya kunywa chai, mabegi tayari yalikuwa yako kwenye gari. So nilikuwa na huyo dereva kwenye hapo kwenye hiyo hoteli, kawa na kunywa chai, yeye akaagiza kinywaji chake juice. Akaniambia kwamba simu yake imezima, anaomba nimpe simu yangu aeke line aweze kumsaidia kumlipia yule mwenzake bili za hospitali. Mi nikamtolea, nikampa simu, akaeka line, akafanya kumpigia yule akimuuliza umemaliziwa matibabu. Yule mwenzake akamwambia bado sijamaliziwa. Akamwambia basi ukimaliziwa nitakuelekeza penye tuko ufanye nini ufike. Tukaendelea tu kunywa hiyo chai yenye nilikuwa nimeagiza na hiyo juisi yake. Venye tulipokuwa tunaendelea, akaniambia na si umekuwa sana hiyo safari, si uko njaa, at least kula sima kitambo bado yule hajamaliziwa. Sasa katika akawa ashalipa kila kitu, kafanya nini? Akampigia yule mwenzake tena, ni vipi, kwani hujamalizia mpaka saa hii? Akamwambia.